Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Waswahili wana msemo wao ambao huwa wanapenda kuutumia usemao, kwenye maisha pendelea kuwa na vitabu viwili, kimoja unasoma, kingine unaandika. Basi ukiweza kufanya hivyo, ni rahisi sana kuwa na fikra chanya zenye kubadili ulimwengu mzima na maisha yako. Roberto Nesta Bob Marley alikuwa mwimbaji na mwanamuziki muhimu kutoka nchini Jamaica. Alivuma sana haswa miaka 1970 hadi mwaka 1980. Ameweza kuifanya staili ya muziki wa reggae kuwa maarufu sana duniani. Muziki wake mwingi ulikuwa unazungumzia hadithi za nyumbani kwake na dini ya Rastafarian ambayo alikuwa anaifuata. Kuna baadhi ya nyimbo zake nyingi sana zilikuwa zinahusu masuala ya dini na siasa. Unadhani nani hasa aliyemuua Bob Marley? Wengi mmekuwa mkisoma historia ya Bob Marley, kuzaliwa kwake hadi kufa kwake. Lakini leo nataka tujibu kwa pamoja swali hili la nani hasa aliyemuua Bob Marley? Imepita miaka isiyopungua 40 tangu kifo chake. Swali linakuja, ni nani hasa aliyemuua Bob Marley, gwiji wa muziki wa reggae na Rastaman wa ukweli kutoka kisiwani Jamaica? Ndugu, marafiki, jamaa na wapenzi wa Bob Marley wamegawanyika katika makundi mawili tofauti tofauti. Kundi la kwanza linaamini kuwa Bob Marley alikufa kwa ugonjwa wa kansa, na kundi la pili linaamini Mababiloni wa Kimarekani wamehusika kumwekea sumu inayosababisha kansa na hatimaye aliaga dunia tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 1981. Ni kweli Bob Marley alikufa kwa kansa? Na kama ni kweli, ni nani aliyemsababishia kansa hiyo? Kama sivyo, ni kwa nini augue kansa au aliugua ugonjwa mwingine? Hayo ni maswali ambayo watu bado hawana majibu. Isikilize historia yake kwa makini mwanzo hadi mwisho na utapata majibu ya maswali hayo. Ungana nami Almanus Julius Mwasenga pale mjini Instagram, natumia Almanus Mwasenga. Jina lake halisi ni Roberto Nesta Marley Berhane Selassie I, lakini umma umezoea kumuita shujaa huyu Bob Marley. Alizaliwa katika kijiji cha Nine Mile ndani ya jimbo la Saint Ann Parish huko Jamaica. Ilikuwa alfajiri ya tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 1945. Alizaliwa na mama mweusi mwenye asili ya Afrika aliyekuwa akiitwa Cedella Marley Booker. Kipindi hicho mama huyu alikuwa na umri wa miaka 18. Baba yake alikuwa akiitwa Norval Sinclair. Wakati huo alikuwa na miaka 60 tu. Alikuwa askari mwenye cheo cha kapteni wa jeshi la maji la Uingereza, lakini alikuwepo Jamaica kwa ajili ya kusimamia mashamba makubwa ya ndizi na miwa. Norval Sinclair alimtumia Cedella Marley Booker kama chombo cha starehe tu, lakini kwa bahati mbaya Cedella alishika mimba kuzaliwa Bob Marley kama nilivyokuelezea hapo awali. Ilipofika mwaka 1955, Norval Sinclair alifariki dunia kwa ugonjwa wa moyo, wakati huo Bob Marley akiwa na umri wa miaka 10 tu. Hivyo basi, Bi Cedella alimpeleka shule kijana wake yeye mwenyewe mwaka huo huo. Na Bi Cedella aliamua kuhamia Kingston, kitongoji cha Trench Town, kwenda kutafuta maisha yeye na mtoto wake Bob Marley. Akiwa huko Kingston, alikuwa na mwanaume aliyeitwa Thaddeus Livingstone. Wakaishi pamoja kama mume na mke, na hatimaye akazaa mtoto wa kike mwingine aliyeitwa Pearl. Hivyo Bob Marley alibahatika kupata ndugu yake wa kike aliyekuwa akiitwa Pearl. Lakini huyu mzee Thaddeus Livingstone alikuwa na mtoto wa kiume kwa mama mwingine aliyekuwa akiitwa Ban. Hivyo alimfuata mtoto huyo na kuishi pamoja katika nyumba moja, yani Bob Marley, Ban na Pearl, wakiishi kwa raha, amani na upendo. Mwaka 1959 Bob Marley aliacha shule, na hii kutokana na hali ngumu ya maisha waliokuwa wakiishi. Lakini mama yake Bob Marley hakukata tamaa, akampeleka mtoto wake Bob Marley karakana ya tin kwenda kujifunza kuchomelea vyuma, yani welding.
Bob Marley alipokuwa karakana hapo alikutana na Edmond ambaye alikuwa rafiki yake wa karibu sana, na huyo Edmond alikuwa anajuana na mwimbaji wa mtaani nduguye Joy Higgs. Kwa hiyo Bob Marley alimjua Joy Higgs kupitia Edmond, wakawa wanatumia muda wao wa kupumzika kwenda kwa Joy Higgs kujifunza muziki, aliyekuwa na imani ya Krasta. Joy Higgs ambaye rafiki yake alikuwa Peter Tosh. Hivyo Joy Higgs alimuunganisha Peter Tosh, Bob Marley na Edmond, na Peter Tosh alianza kuwafundisha wenzake hao jinsi ya kupiga gitaa na ngoma. Bob Marley aliachana na kazi ya kuchomelea. Baadaye siku moja Edmond kumuingia kipande cha chuma jichoni wakati huo akichomelea, na mkuu wa karakana hiyo hakutoa pesa wala msaada wa kumkimbiza hospitalini. Hii ilikuwa ni kutokana na ubaguzi wa rangi uliokuwepo wakati huo. Bi Sedna aliamua kuhamia Wilmington katika jimbo la Delaware huko Marekani, yeye na mumeo na Phil kwenda kutafuta maisha, huku akimwacha Bob Marley na Bunny wakiishi ghetto. Mama huyu alikasirika kwa kuwa kijana wake Bob Marley kaacha shule, kaacha kazi ya kuchomelea, lakini pia amemshawishi mwenzake Bunny aache shule kwa kuwa wote ni wajinga, bora wabaki peke yao huko Kingston. Mwaka 1962 Bob Marley alifanikiwa kurekodi nyimbo mbili. Ya kwanza iliitwa Usinihukumu, yani Judge Not, na ya pili Kikombe Kimoja cha Chai, One Cup of Tea, chini ya muandaji Leslie Kong, lakini nyimbo hizo hazikukubalika sana. Na mwaka 1963 Bob Marley alishirikiana na Bunny Peter Tosh Jr., Brathwaite, Beverly Castle na Cherry Smith na kuunda kundi lililoitwa Teenagers. Kundi hilo lilikuwa likirekodi nyimbo huku likiendelea kujibadili majina na kuwa The Wailing Rude Boys, The Wailing Wailers na mwishoni likaitwa The Wailers. Mwaka 1964 hadi mwaka 1965 walitoa vibao vikali kama Usiwe na Wasiwasi, yani Simmer Down, na Nafsi Isiyokubali, yani Soul Rebel. Nyimbo hizo zilitamba sana. Mwaka 1965 kundi lilivunjika, wote walijengua na kundi hilo likabakia na watu watatu, yani Bob Marley, Peter Tosh na Bunny. Mwaka 1966 Bob Marley aliamua kumuoa Rita Anderson, na baada ya harusi alifunga safari ya kwenda Marekani kwa mama yake kwenda kumuonesha mkwe wake. Akiwa Marekani aliweza kupata kazi kwenye kiwanda cha kutengeneza magari cha Chrysler. Kipindi hicho Marekani ilikuwa na vita na Vietnam, hivyo serikali ilikuwa ikiandikisha vijana kwa ajili ya kwenda kupigana vita nchini Vietnam. Bob Marley aliandikishwa, lakini alikataa katakata kushiriki vita kwenda kuwapiga wa Vietnam wasio na hatia, lakini alisema zawadi pekee kutoka kwa Mungu ni uhai. Ni kwa nini umuondolee uhai mwenzako? Maandiko yepi matakatifu yaliyosema kizazi hicho kiondolewe uhai wake? Mababiloni wa Marekani wakaanza kumfuatilia, lakini Bob Marley alitoroka na kwenda kujificha katika nyumba moja ya kulala wageni ambamo Mababiloni walishukia. Wakaanza kumtafuta, lakini Bob Marley alifanikiwa kutoroka na kurudi Jamaica kwa kutumia boti. Alipofika Jamaica, aliingia rasmi kwenye imani ya Krasta na kuamua kuwa ndiyo kazi yake. Lakini siku chache mbele, ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 1966, kulitokea ugomvi kati ya producer Dodol na Bob Marley baada ya Bob Marley kupewa paundi 60 ili akafurahi na wenzake huko Trenchtown. Bob Marley akamtupia usoni pesa yake huku akiandika nyimbo iliyoitwa Bad Card. Baada ya hapo Dodi akaanza kuwa paka na panya na Bob Marley. Wakumbukwe kuwa Dodi alikuwa Babylon. Bob Marley aliungana na producer mwingine aliyeitwa Scratcher na kuendelea kurekodi nyimbo zake, na ilipofika mwaka 1972 Wailers Waliingia mkataba na kampuni ya CBS maarufu John Nash. Wakiwa London, alimwomba road manager wao kuwatambulisha kwa Chris Blackwell. Chris ambaye kampuni yake ya Island Records iliwahi kusambaza nyimbo zao fulani za zamani, hivyo walitaka kuongea naye kuhusu malipo yao ambayo kwa kweli yalikuwa ni pauni chache tu. Matokeo ya kuonana na huyu bwana kawa ni Wailers pata advance ya pauni milioni 4,000 za Kiingereza ili kutengeneza album. Chris Blackwell alikuwa ni mzungu aliyelelewa na kukulia katika familia ya kibaguzi, lakini moyo wake ulijaa wema na utu. Katika kipindi hicho hicho, Jimmy Cliff alikuwa akaondoka kwenye mkataba wa Island Records, na hivyo kampuni hiyo ilikuwa inasaka wasanii wa kuchukua nafasi ile. Wailers waliporudi Jamaica wakarekodi albamu yao iliyoitwa Catch a Fire. Catch a Fire ndiyo ilikuwa albamu ya kwanza ya Wailers na ilianza kusambazwa mwezi Aprili mwaka 1973. Iliuza albamu 14,000. Mauzo haya hayakuwafanya Wailers kuwa masuperstar, lakini yalifanya watu waanze kuwaulizia. Katika albamu hiyo kulikuwepo na wimbo ulioitwa I Shot the Sheriff. Mwanamuziki Eric Clapton aliusikia wimbo huo kutoka albamu aliyopewa na rafiki yake, akaurekodi kwa staili yake, ukatokea kupendwa sana Marekani na kufika nambari 1 kwenye Billboard Hot 100 tarehe 14 Septemba mwaka 1974. Mababiloni wa Kimarekani wakaanza kuwa na chuki tena, na kwa nini nyimbo hiyo itambe Marekani yote? Wakaanza kumfuatilia kwa siri. Mwaka 1974 Wailers ikavunjika, Bunny, Peter Tosh na Bob Marley kila mmoja akaanza kufanya kazi kivyake. Japo Bob Marley aliendelea kurekodi kwa jina la Bob Marley and the Wailers, akiwa na wasanii kama Carlton Barrett kwenye drums na nduguye Aston Family Man Barrett kwenye gitaa la bezi, Junior Marvin na Al Anderson kwenye gitaa la solo, Tyrone Downie na L.W.Y. Lindo kwenye keyboard, Alvin Siko Patterson akiwa kwenye percussion, wale mabinti I3s, Judy Mowatt, Marcia Griffiths na Rita Marley mke wa Bob Marley wakiwa kwenye sauti za kujibu. Mwaka 1975 wimbo wa No Woman No Cry ulikuwa katika albamu ya Natty Dread ukaweza kuingia katika chati za nchi nyingine nje ya Jamaica. Mwaka 1976 albamu ya Rastaman Vibration ikaweza kupenya kuingia soko la Marekani na kufika katika nyimbo bora 50 za Billboard Soul Charts. Siku ya Disemba tarehe 3 mwaka 1976, siku mbili kabla ya tamasha ambalo Michael Manley, waziri mkuu wa Jamaica, alikuwa ametayarisha ili kupunguza uhasama kati ya makundi mawili makubwa ya kisiasa, Bob Marley akiwa nyumbani kwake na mkewe na meneja wake Don Taylor, ghafla wakaingia watu na silaha na kumwaga risasi. Mke wa Bob Marley na meneja wake walipata majeraha makubwa, lakini hatimaye waliweza kupona. Bob Marley alipata majeraha madogo kifuani na kwenye mkono. Nasadikika zilikuwa ni njama za kisiasa, lakini ukweli ni kwamba Bob Marley alitakiwa kuuawa na Mababiloni, kwa sababu baada ya tukio hilo serikali ya Jamaica haikujihusisha kumtafuta nani muuaji. Lakini tamasha liliendelea na Bob alishiriki akiwa na vidonda vyake. Alipoulizwa akajibu, "The people who are trying to make this world worse aren't taking a day off. How can I?" Wanamuziki wenzie wa Wailers wote walijificha kuogopa kifo. Bendi ya Zap Pop ndiyo ilimpigia mziki siku hiyo. Watu kama 80,000 walihudhuria onyesho hilo. Mwaka 1976 Marley aliondoka Jamaica akahamia Uingereza kati ya mwaka 1977 mpaka 1978. Alipokuwa Uingereza ndipo alirekodi albamu mbili, Exodus na Kaya. Exodus ilikuwa kwenye chati za Uingereza kwa wiki 56, yaani mauzo yake yalikuwa kati ya albamu bora kwa wiki 56. Inasemekana aliuza nakala milioni 75 za albamu hiyo.
Mwaka 1978 alirudi tena Jamaica kufanya concert jingine la amani lililoitwa One Love Peace Concert. Mwisho wa onyesho kwa maombi ya Bob Marley, viongozi wa kisiasa waliokuwa wakipingana na kupelekea wafuasi wao kuumana, Michael Manley, kiongozi wa chama kilichokuwa kikitawala wakati huo People's National Party, na Edward Seaga, kiongozi wa upinzani wa chama cha Jamaica Labour Party, wakashikana mikono. Walishikana mikono baada ya kuunganishwa na Bob Marley na kuleta amani ya kudumu, kitendo ambacho Babiloni hawakukubali wala kuridhika, wakawa wanatengeneza mbinu za kumuondoa duniani. Bob Marley alirekodi kwa jina la Bob Marley and the Wailers album 11, albamu 4 za live na 7 za studio, ikiwemo Babylon by Bus. Julai mwaka 1977, Bob Marley akakutwa na kitu kimeota chini ya ukucha wa mguu wake, kitu kilichoonekana na madaktari kuwa ni aina ya kansa. Hivyo daktari wake akamshauri akatwe kidole. Bob Marley akakataa kwa maelezo kuwa dini yake hairuhusu. Mwezi Mei mwaka 1980, bendi ilikuwa imekamilisha tour ya Ulaya ambapo ilifika Milani, Italy. Ilifanya onyesho lililohudhuriwa na watu wasiopungua 100,000. Alipomaliza Ulaya akaenda Marekani, kafanya show mbili Madison Square Garden. Tour hizo zilipewa jina la Uprising Tour. Show hizo alizifanya baada ya kurudi Zimbabwe kwenye sherehe za uhuru wa nchi hiyo. Tarehe 23 Septemba mwaka 1980, Bob Marley alifanya onyesho lake la mwisho, kwani afya yake ikaanza kudorora haraka sana. Ile kansa ya kidoleni ilikuwa ameshasambaa sana mwili mzima. Kwa miezi 8 alikuwa hospitalini na Bob Marley alifariki dunia katika hospitali ya Cedars of Lebanon Hospital tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 1981 akiwa na umri wa miaka 36 tu. Kilichomuua ni kansa ya kuingia katika ubongo. Maneno yake ya mwisho kwa mwanaye Ziggy yalikuwa ni haya: "Money can't buy life", yani pesa haziwezi kununua maisha. Bob Marley alizikwa jirani na alipozaliwa tarehe 21 Mei mwaka 1981 kwa mazishi ya kitaifa, na kadri ya imani yake ya Rastafarian, Bob Marley alizikwa na gita lake jekundu la aina ya Gibson Les Paul. Naam, ni nani aliyemuua Bob Marley? Tupatie jibu. Ni Babiloni au kansa ya kidole? Ukweli ni kwamba Bob Marley hatuko naye tena duniani. Rest in peace Bob Marley. Jina langu naitwa Almanus Mwansenga, msimulizi na mwandishi wa makala hii. Unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina hilo. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.